Wamepitia changamoto nyingi sana katika kutulea sisi watoto wao. Inapaswa tuwafanzie wema. Mama yako hamalatika fi batniha, amekubeba katika tumbo lake tisata ashhuri, kiasi cha miezi 9. Mama yako leo hii amekubeba katika tumbo lake kiasi cha miezi 9. Kibaya kwake yeye kizuri na kizuri kwake yeye kinakuwa kibaya. Lengo na mazumuni, anakulea mtoto kama wewe, leo hii ushindwe kumfanyia wema kweli? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala birra alwalidaini min wajibati dini alislam waja'alahum sababan fi wujudi hadha an-naw'i baina al-insani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi anzala alayhi qawluhu ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa sallim tasliman kathira ma damat al-ardu was samawat. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Mafuraha TV? Leo tena tupo katika studio zetu. Mada iliyokuwa mezani ni jambo kubwa la kuwafanzia wema wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, wazazi wawili wamepitia changamoto nyingi sana katika kutulea sisi watoto wao. Inapaswa tuwafanzie wema. Ndugu zangu, miongoni mwa tabia au desturi zilizopotea katika zama hizi juu ya swala zima la kuwafanzia wema wazazi wawili, wa min al-akhlaqi dhai'ati fi zamanina hadha birrul walidaini, miongoni mwa tabia au desturi zilizopotea, mienendo iliyopotea katika zama hizi juu ya swala zima la kuwafanzia wema wazazi wawili. Leo hii utakuta mzazi anazaa watoto 11 mathalan, wote watoto 11 anawafanyia wema, lakini watoto 11 wanashindwa kumfanyia wema mzazi mmoja au wazazi wawili. Ndugu zangu, huu ni mtihani mkubwa sana. Ndugu zangu, wazazi wawili wamepata changamoto nyingi sana katika kutulea sisi watoto wao mpaka leo tumefikia hivi. Wametulea, wametoa jitihada nyingi kabisa. Kwa hali hiyo, inapaswa kuwafanyia wema. Miongoni mwa tabu ambazo wamezipitia kutulea sisi wakati tupo watoto mpaka kufikia hivi, walidaka, wazazi wako wawili, huma hao sababu fi ujudika, ni sababu ya kupatikanika kwako. Walaula huma, na laiti si kwa wazazi wawili, walaula huma, na lau si kwa wazazi wawili, lama kunta maujuda, si ungalikuwa mwenye kupatikana. Laiti kwa wazazi wawili si ungalikuwa mwenye kupatikana. Wazazi wawili wamezitoa jitihada zao, wamefanya hivi na hivi mpaka leo hii tumeweza kupatikana. Lau si kwa wazazi wawili si tungelipatikana. Waqad taiba fi tarbiyatika taaban kathira, hakika wazazi wawili wamepata tabu katika kukulea kwako, tabu nyingi kabisa. Fa ummuk, mama yako, hamalatika fi batniha, amekubeba katika tumbo lake tisata ashhuri, kiasi cha miezi 9. Mama yako leo hii amekubeba katika tumbo lake kiasi cha miezi 9.
Kibaya kwake yeye kizuri na kizuri kwake yeye kinakuwa kibaya. Lengo na mazumuni, anakulea mtoto kama wewe, leo hii ushindwe kumfanyia wema kweli? Wa ardatka, na akakunyonyesha, wa rabbatika, na akakulea. Ndugu zangu, nikupeni kisa kimoja, japokuwa sio kirefu sana, wenda kwa kisa hiki kikawa kwetu ni ibra kubwa sana. Siku moja alikuwa mzazi mmoja, baada alivyokuwa yule mzazi akawa nyuma anaongea na watoto wake simu, anapigia, anaongea nao safi kabisa. Ikaenda kama miezi 2 hivi, yule mzazi hajaiona simu ya mtoto wake katika simu yake. Yule mzazi akapanga safari kutoka pale anapoishi mpaka kwa fundi simu. Alivyoenda kwa fundi simu, akamwambia fundi simu, niangalizie simu yangu ina matatizo, leo inakaribia miezi 2 mwanangu hajanitafuta katika simu, niangalie simu yangu ina tatizo gani. Na ile simu ilikuwa haina tatizo lolote. Yule fundi akaiangalia akamwambia, hii simu haina tatizo, mbona iko safi tu. Mzazi anatamani kusikia sauti ya mtoto wake, lakini sisi watoto tuko mbali na wazazi wetu. Ndugu yangu, hakuna kufaulu kama kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuna watu katika maisha haya walitoboa, yani walifanikiwa. Kuna watu katika maisha haya wamefanikiwa kwa jitihada kubwa kabisa, si mambo mengi isipokuwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Leo kuna mipango yako haiendi, wafanzie wema wazazi wawili. Wazazi wawili ndio sehemu kubwa ya kufanikiwa katika maisha. Wa abuka, na baba yako, yasaa limaishatika, anapiga mbio huku na huku kwa sababu ya kutafutia maisha yako. Kama wewe ni kijana, mzazi wa baba anatabika huku na huku, anapata tabu huku na huku, anafanya kazi huku na huku, lengo na mazumuni ni kukutafutia maisha yako. Wa adkhalaka almadrasata indama kabarta, na akakupeleka chuoni wakati ulipofikia mkubwa. Baba amepambana huku na huku, ametabika huku na huku, lengo na mazumuni ni kukutafutia maisha yako. Alafu sio hivyo, akakupeleka chuoni wakati ambapo umefikia mkubwa, akakupa na ilmu. Fa ala kulli insani, inamfalia juu ya kila mwanadamu, an yubarra walidaihi, awafanzie wema wazazi wake wawili, bi an yamtathila amrahuma, nako ni kutekeleza amri za wazazi wawili, wala yukhalifahuma fi shay'in, na wala usiwakhalifu wazazi wawili katika kitu chochote, yastatiu amaluhu, ambacho unachoweza kukifanya. Ndugu yangu muumini, kwa hali hii ambayo chache wamepitia wazazi wawili, inapaswa sana sana tuwafanzie wema wazazi wetu. Wazazi wetu ndio maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaripoti ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaripoti ndani ya Qur'ani kuhusiana na jambo zima la kuwafanyia wema wazazi wawili. Anasema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, nimewapangia sheria wanadamu wazazi wao wawili tu, kwa wazazi wao wawili wawafanzie wema. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, nimewapangia sheria wanadamu kwa wazazi wao wawafanzie wema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ndio itakuwa ni hadithi yangu ya mwisho katika mada hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza na yeye katika upande wa watoto wema, alisema al-ibnu al-barru la yadkhulu an-nara, mtoto mwema haingii motoni. Mtoto mwema haingii motoni. Walibnu al-aqu La yadkhulu ljannata, aingii peponi. Sasa utapataje? Utafikiaje kuwa mtoto mwema? Inapaswa ukitaka kuwa mtoto mwema ili uingie katika pepo, inapasa utoe jitihada kubwa katika kuwafanzia wema wazazi wawili. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Mafuraha TV. Endelea kushare, kulike na kucomment. Nikwambie tu maasalam.